Yes bana, ladies and gentlemen, once again karibu sana kwenye Info Package, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kupata habari na stori zote kali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hakikisha umesubscribe, then like, comment na kushare, itakuwa ni kizazi kabisa. Pale mjini Instagram napatikana kama godwise_hustler, pita pale, itakuwa ni kizazi zaidi. Game ya mziki wa Bongo Flava imetoka mbali sana na vimepita vizazi vingi sana ambavyo vimefanya vizuri, na kutokana na aina mbalimbali za mziki ambazo zimekuwa zikifanya vizuri back in the days. Kuna miziki kama hip hop, dance imekuwa ikifanya poa sana miaka ya nyuma, lakini right now ni kama mziki wa mapiano umekuwa ukifanya vizuri, na kuna wale ambao tunawaita wafalme ama wasanii noma kabisa katika swala zima la mziki wa mapiano. Lakini ukizungumzia mziki wa East Africa huwezi kuacha kumtaja Mr Nice ambaye alikuwa ni bonge la superstar miaka hiyo katika nchi za Kenya, Tanzania na Uganda pia. Amehit na mangoma kibao tu ikiwemo Kikulacho na mangoma mengine mengi ambayo kama wewe ni muhenga hapo utakuwa unayakumbuka. Mr Nice katika game yake ya mziki amefanya vitu vingi, lakini bad news ni kwamba huu mchizi ni moja kati ya inspiration mbaya, kwa sababu katika mafanikio Mr Nice hana hela hizo ambazo tulitegemea kuona na kuwa nazo. Lakini hiyo sio story kwa sasa. Story ni kwamba mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri for now katika game ya muziki wa Bongo Flava, hapa namzungumzia Marioo Toto Badi, ametangaza ndani ya masaa 24 atakuja na collaboration ambayo kamshirikisha Big Brother kuitwa Mr Nice. Kupitia Insta page ya kwake Marioo ametangaza kwamba kwanza kaposti ngoma ya Mr Nice ambayo inaitwa Kikulacho, then akambatanisha na caption na kusema kwamba ilikuwa ndoto yangu kufanya kazi na Big Brother Mr Nice, nashukuru imefanikiwa asilimia 100. The project drops in less than 24 hours. So si chini ya masaa 24 Marioo pamoja na Mr Nice wataweza kudrop kazi yao. Wewe unategemea itakuwa ni kazi aina gani? Unakumbuka uimbaji wa Mr Nice, unajua uwezo wa Marioo for now, anafanya vizuri katika midundo mingi tu ikiwepo muziki ya mapiano. Unategemea ngoma aina gani? Itakuwa hit ama itabuma? Mategemeo yangu ni kwamba Mr Nice ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini pia Marioo Toto Bad ni miongoni mwa washikaji ambao wana uwezo mkubwa pia, so nategemea kuona kazi kali kutoka kwa Mr Nice pamoja na Marioo Toto Badi. Je, Mr Nice atapita kwenye biti za mapiano ama itakuwaje? Let's wait. Hakikisha umesubscribe, then like, comment na kushare hapa kwenye Info Package, itakuwa ni kizazi kabisa. It's your boy Godwise, Night Hustler kifutio. For now sina la ziada, stay safe.